Wananchi Young Africans leo wamefanikiwa kuzindua na kutambulisha na kuziweka wazi jezi zao za msimu unaokuja, msimu wa 2024 2025, baada ya wapinzani wao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba kuzindua hapo juzi, na wao Young Africans leo wameweza kuzindua jezi zao kwa ubora zaidi. Kila mmoja kuna namna ambavyo anazitazama jezi za Yanga, ubunifu ukiendelea kuwepo kama kawaida ambavyo mbunifu wa mavazi hayo Sheria Ngowi, namna ambavyo huwa anafanya, anabuni jezi ambazo zinakuwa zinazungumza, zinakuwa zina story fulani ambaye mtu utatamani kuweza kuisikiliza. Moja kati ya jezi ambayo ipo pia katika ubunifu wake ni jezi ambayo inaonyesha viganja vitano, ambapo kila mmoja kuna namna ambavyo amezungumza, wengi wakitaja kwamba ni yale mabao matano ambayo Yanga waliifunga Simba katika msimu uliopita, mabao 5-1, hivyo wengi wameitafsiri hivyo, lakini kila mmoja kuna namna ambavyo anaitazama jezi ya Yanga ambayo inaacha maswali. Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa wananchi Young Africans, yeye aliweka wazi na kusema kwamba jezi ambazo amezizindua ni jezi ambazo zinakuja ku take over, ni jezi ambazo hazijawahi kutokea. Kila jicho lina namna kuzitazama jezi, wapo ambao wanazipinga sio nzuri, lakini wapo ambao wamezikubali na kuzifurahia jezi hizo, hasa mashabiki wa Young Africans. Tuambie kwa upande wako kama ni shabiki wa Yanga, namna ambavyo umeweza kuzitazama jezi za Young Africans, kwako ni aina gani ya jezi kwa upande wako, ni nzuri au zikoje? Utatujuza hivyo, lakini kubwa zaidi, Young Africans kesho watashuka dimbani kukipiga dhidi ya Kaizer Chiefs kunako michuano ya Toyota Cup, ambapo tunajua tayari wamekwisha kucheza michezo miwili, ambapo mchezo mmoja walipoteza dhidi ya Augsburg, mchezo wa pili dhidi ya TS Galaxy wakafanikiwa kushinda, lakini kesho Mbungi watashuka dimbani kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Ni Profesa Nabi, kocha wa zamani wa Young Africans, anakutana na kocha ambaye ni mpya wa wananchi Young Africans ambao yupo kocha Miguel Gamondi ambaye alichukua mikoba yake baada ya yeye kuondoka pale. So mambo itakuwaje kwa upande huo, tutatazama kesho, dakika 90 zitaamua kuhusiana huo mchezo. Lakini nikukumbushe tu kwamba katika ligi hiyo kila mmoja na mnyonge wake. Mara baada ya Yanga kumfunga TS Galaxy na wao kufungwa na Augsburg, lakini TS Galaxy wamefanikiwa kumfunga Augsburg mabao 2-0. Ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kunako ligi hiyo ya Toyota Cup ambayo ni ligi fupi tu, na Yanga wanaitumia kama pre-season kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Asante kwa kutuchagua kubwa zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.